There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Na salimu tena kupitia jina la Yesu. Naomba ungekaa kidogo kama utajisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, binafsi namshukuru Mungu sana sana kwa matendo makuu aliyotenda kwenye familia yetu. Nafikiri watu wa kanisa hili wengi mnafahamu mapito niliyopita kutoka mwezi wa 12, nilikuwa nishuhudia hapo katikati, lakini lingine likajitokeza tena. Nakumbuka wakati wa kwanza nilikuwa na binti yangu ambaye kwa kweli alikuwa anaumwa, alikuwa anakaa huko Mwanza, alikuwa anaumwa na alikuwa na ile hali ya kuwa na mapepo. Alikuwa ni mtu wa kulindwa, kila mtu alikuwa anajua jamani, alikuwa anakimbia na mlinda kama yani hata siendi mahali nilikuwa namlinda hapo ndani. Lakini ashukuriwe Mungu aliye mbinguni. Ile hali ya mapepo, yani Eloni mapepo akiwa hapa kwa mfano, hata watu 10 hawawezi kumshika nguvu alionayo. Yani alikuwa amejawa na nguvu ya mapepo ya ajabu, lakini namshukuru Mungu alivyo wa ajabu. Ninavyoongea na wewe saa hizi Eloni ni mzima, na alikuwa yani wakati anapita hiyo hali alikuwa ni mjamzito. Yani nilisema hii hali itakuwaje pamoja na hiyo mimba, lakini Mungu alivyo mwema amevuka salama. Leo ana mtoto wake wa kiume, japo ameondoka, ila anawasalimia. Ameondoka mwezi uliopita. Binafsi nishukuru kanisa kwa jinsi ya ajabu sana, wamenibeba kwa maombi. Yaani wamenibeba kwa maombi mno. Wengine walikuwa wamekuja kwa maombi yao, lakini wanashangaa, wanasema mimi nimekuja ili nijiombee, lakini nakuta namwombea Eloni. Mungu akubariki sana. Na shukrani za pekee sana nizitoe kwa mchungaji wangu. Amekuwa pamoja nami kwenye kila hatua. Kila nikipiga simu ananitia moyo. Kwa namshukuru mchungaji, Mungu akubariki sana. Pamoja na mama, Mungu awabariki mno. Nawapenda. Na baada ya yule mtoto kuondoka, niomba nifupishe. Yaani namsindikiza kama leo. Mimi nikaenda shambani. Kwa shambani nikaanguka, nikawa nimeumia mguu vibaya mno. Yaani niliumia vidole vikaja nyuma, kisigino kikaja mbele. Yaani hapa pembeni, yani ni pale mfupa kwa mpasuka. Nikasema hii nitanyanyuka sasa saa ngapi tena? Yaani niliona ni kitu cha ajabu sana, lakini nilipona kwa haraka kwa jinsi ya ajabu. Watu wa Mungu walikuja wakaniombea. Mchungaji hajachoka kuja kuniombea. Nilifikiri labda takata, wengine wananiambia utakaa miezi mitatu, sijui miezi ngapi, lakini ndani ya mwezi mmoja Mungu amenisaidia, unaniona natembea. Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikawa nimekuja kanisani tena, nikamwambia kabisa wenzangu, wakawa wakaja wakanitia moyo. Nikamwambia mimi wiki ijayo nakuja kanisani. Wengine wakawa wanashangaa maana bado mguu ulikuwa hujafunguliwa. Nikamwambia nakuja kanisani. Shetani alivyo na wivu hajachoka kunifuatilia. Nimefika Jumapili kanisani, sijasema kwa mtu yeyote, nilianguka pale. Aliyeniona ni mwalimu Basili. Yaani nilianguka huu mguu mwingine tena ukaumia. Sasa nikasema shetani mbona achoke kunifuata? Yaani hiyo sijasema kwa mtu, niliingia nikawa nimesikia uchungu kweli huku. Mguu umeumia vibaya, nikakamata ule mguu nikamwambia Mungu, una sifa ya kuunda mifupa kwenye lile bonde. Mungu ulikusanya mifupa ikawa watu hai, na weka na mfupa wangu uunganishe. Sitaki kurudi kitandani tena. Kweli nilisema, nilishika mguu wangu hivyo. Namshukuru Mungu natembea. Yaani ahimidiwe Mungu aliye juu mbinguni kwa matendo makuu aliyonitendea. Asanteni, naomba niishi hapa kwa kifupi. Baba kama ana jambo la kusema.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi nawasalimu katika jina la Yesu. Na mimi pia namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri kwamba mama ameongea mambo mengi sana, si ndio jamani? Na mimi niseme tu kama Mungu ametutendea jambo kubwa, ametuvusha, ametushindia, tumeona ushindi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Niseme tu kwamba nishukuru kanisa la Petri kwa sababu imekuwa pamoja na sisi mahali tulikopita. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru binafsi mchungaji na mamchungaji kwa maombi. Na licha tu hata maombi tu ametufikia, amekuja kutuona.
Pamoja na wengine wengine. Mungu awabariki sana. Kanisa la Petri mlikuwa pamoja na sisi. Ni mengi tumepita, hata mimi sina sababu ya kueleza, lakini niliona ushirikiano, mlitushika mkono kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tumevuka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshinda. Kwa hili tumeshinda. Bwana ametutetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ndio hivyo mama alivyozungumza kwamba tumepita kwenye mambo kidogo, mtoto aliugua na nini na mama amevunjika mguu. Lakini jambo lingine la kumshukuru Mungu pia, siku mama alipovunjika mguu, ilikuwa sehemu fulani kidogo ni mlimani, nikambeba kwa mgongo nikamshusha mpaka barabarani kule. Nilipofika pale nyumbani nikamwambia, sasa mama, mimi naomba tu wewe niamini, nataka tufunge huu mguu wako. Mimi nitaufunga mimi mwenyewe, naufunga mimi. Kwa hiyo na siku hiyo Mungu akanipa na muujiza wa kumfunga mama, mama amepona na saa hizi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaenda mahali pengine kuharibu hela wala nini, nimekuwa fundi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa mimi ni fundi nafunga mifupa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana.
Asante sana kanisa, naomba tusimame. Familia ya Jacob ije mbele. Familia ya Jacob waje mbele. Labda wachungaji tutaweka mikono yetu juu yao, tutawaombea. Bwana walinde, watunze. Na utunzaji wa Mungu umekuwa mkubwa kwao. Wakati yule binti yao Flora Eloni alipokuwa anakuja, kwanza walikuja wawili kipindi ya kwanza, alikuja na mke mwenzake kutoka Mwanza kwa sababu ya maombi. Yule dada alipokuja hapa akatapika yule wa Mwanza, akaponywa, akarudi kwao. Mpaka leo ni mshirika, ameokoka. Na Eloni naye ameponywa, Bwana amemponya. Lakini mama Eloni alipitia mazingira magumu sana, lakini Bwana akamponya haraka. Kwa hiyo wakati huu labda tuwasindikize kwa maombi, alafu niombe. Wasindikize kwa sadaka zetu, alafu tuombe. Maana ushindi wa ndugu yetu mmoja ni ushindi wetu. Na nitaombea sadaka zenu. Watumishi wa Mungu wataweka mikono yao juu yao kuwaombea ulinzi wa Mungu. Simama. Baba yetu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Umetupa neema ya kuwepo nyumbani kwako siku ya leo. Zote zije juu yao. Bwana akubariki mjini. Bwana akubariki mashambani. Bwana aufanye uzao wako kuwa watu hodari duniani. Awaambatanishe na baraka siku zote za maisha yao, na ukafanikiwe katika kila kitu utakachotia mikono yako. Kazi zozote utakazozigusa Bwana akubariki. Baba, asante kwa sababu ya wema wako, na wakabidhi watoto wako mikononi mwako, ni kupitia jina la Yesu, amen.